Poleni kwanza kwa kuondolewa kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Tunashukuru tumeshapoa, ni mchezo tumecheza, tumepambana, lakini mwisho wa siku ndio matokeo ya mpira.
Mchezo ulikuwa wa aina gani kwanza? Mmekutana na Simba ambayo ipo vizuri ligi kuu soka Tanzania bara.
Mchezo ulikuwa mzuri na ilikuwa kama exposure kwetu kutokana na tunawaheshimu Simba, ni timu kubwa Tanzania, tunakubali na sisi tumekuja kwa kuheshimu na kufuata approach ya mwalimu, lakini mwisho wa siku wao ndio wamepata matokeo.
Kitu gani ambacho
Mchezaji alikuwa mzuri sehemu gani mpaka akaweza kupata nafasi ya kutengeneza matokeo siku ya leo?
Kikubwa wao tu wameweza kutumia nafasi walizozipata na kudominate game. Yeah.
Kulikuwa na pressure yote kwenye mechi ya leo? Kwa sababu tu mlikuwa mnatamani labda kutinga hatua ya nusu finali.
Pressure sisi haikuwa kubwa. Haikuwa kubwa kwa sababu tulifanya mazoezi na tulijiandaa kuja kucheza mechi.
Mliwezaje sasa kumaintain aina ya mchezo dhidi ya Simba ambaye anaonekana ni mkali sana kila anapokutana na mpinzani wake?
Tuli maintain kwa sababu ya maelekezo ya mwalimu na kufuata approach ya game.
Kwenye maandalizi kulikuwa na
Kitendo cha kubadilika kwa benchi la ufundi kabla ya game hii hapa, kocha mlikuwa naye kuondoka, ilikuwaje? Imewaathiri kiasi chochote?
Siwezi kulizungumzia sana hilo kwa sababu liko nje ya
Kama wachezaji mmeonaje?
Kama wachezaji sisi jukumu letu ni kucheza mpira. Jukumu letu ni kucheza mpira, mambo mengine hayo tunayaacha kwenye uongozi huko. Sisi
Simba wamewakosa kosa sana kipindi cha kwanza. Mlikuwa na plani ya kudefense mfike mpaka penalti ama mpango wenu ulikuwaje?
Ni kweli tulikuwa tuna plani hiyo na ndio maana tuliingia na approach ya kudefense.
Nini kilitokea sasa mambo yakabadilika?
Ni tuseme ni ubora wao walionao Simba na kuweza kutumia nafasi zao walizozipata.
Kabla ya mechi, mchezaji gani ambaye mlikuwa mnamhofia sana kwenye klabu ya Simba, nyinyi mkasema huyu pengine leo tumdhibiti asiweze kufunga?
Sisi tulikuwa tuna hofu na mchezaji wote, tulikuwa tuliwaheshimu, tunawaheshimu, lakini sio kama tulikuwa tuna hofu nao, ila tunawaheshimu wachezaji wote.
Wakati mnaenda mapumziko mlikuwa tayari mmeshatanguliwa na Simba Sports. Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia kuwa mrudi mchezoni ili muweze kupata matokeo mazuri?
Kujiamini zaidi. Alituambia tujiamini, ni game ya kawaida, wachezaji wa kawaida Simba, kikubwa sisi tujiamini.
Mnarejea kwenye championship, mpo nafasi ya 9. Vipi jitihada zenu nyie kama wachezaji kuendelea kusalia katika ligi hiyo?
Tulichobakisha kwenye championship sasa hivi ni hatuwezi kupanda na nafasi ya kucheza playoff hatuna kwa sasa hivi, ila tuna nafasi ya kuibakiza timu kwenye ligi.
Ukitazama jinsi ambavyo mmecheza na mchezo ambavyo umeisha, imetokea kwamba mlikubali kufungwa goli nyingi. Ni mchezaji gani ambaye alikuwa anawasumbua sana Simba kwa siku ya leo?
Yaani kwa mchezaji mmoja mmoja wa Simba ilikuwa hamna, ila ni
mchezaji ambaye alikuwa mwiba sana kwenu.
Upande wa Simba kwa kweli ilikuwa hamna.
Kwa wote unaona kama walikuwa
Hata ukiangalia hata goli tulizotufunga ni mistake tu ya mpira, ila sio kwamba kulikuwa kuna hatari sana, ila ni mistake tu ya mpira.
Lakini mliweza kuonyesha hali ya ukabaji mkubwa sana kwa kikosi cha wachezaji wa Simba Sports Club. Ili kuwa inamaanisha nini? Kama mlikuwa mnataka mtengeneze nini mwishoni?
Kikubwa sisi tulikuwa tuna plani yetu ilikuwa ni kufika nao mpaka kwenye penalti.